Mimi nikawa nimepigwa na butwaa, nashangaa kile ninachokisikia kutoka kwa yule askari. Nikajiuliza huyu aliyekutwa amekufa ni nani? Nikajiambia inaelekea chooni aliposema Sara yupo, basi kulikuwa na mtu kweli, na huyo ndiye aliyekufa. Nikamuuliza yule askari, huyo mtu ni mwanamke mweupe, mrefu kiasi, juu ni mwembamba, lakini chini ni mnene? Yule askari akaniambia ni mwanamke mweupe, lakini hizo sifa nyingine kwa pale alipokuwa sio rahisi kuzijua. Subiri mwili utakapotolewa ndio utazijua, tena sio hapa. Hiyo itakuwa ni hospitali tena, sababu huwezi kuanza kuufunua funua mwili hapa tulipo. Kwa upande wa sura, ana majeraha na uso wote umejaa vumbi na mchanga wa kifusi, lakini kwa kuwa huyo ndiyo mtu pekee aliyekuwa chooni, basi atakuwa ndiyo yeye, sababu huyo mtu tumemkuta ndani ya choo akiwa mwenyewe, hapakuwa na mtu mwingine yoyote eneo lile. Baraka akawa analia tu pale chini alipokuwa amekaa, akalia sana huku anataja jina la Sara. Yule askari akasema kumwambia Baraka, wewe ni mtoto wa kiume, jikaze ili ujue unaanza vipi kuwapa ndugu wengine taarifa. Sasa kama wewe ndio utakuwa katika hali hii, wamama huko nyumbani ni nani atawaeleza na kuwapa faraja wakubaliane na taarifa hizi ngumu na chungu? Baraka baada ya kuelezwa vile akawa anafuta machozi, akasema, dada yangu Sara ameenda bado mdogo kabisa, alikuwa ndio kwanza anapambana. Kisha akasema, sijui namueleza vipi mama mimi. Baraka akajifuta machozi, kisha akasimama kutoka pale alipokuwa amekaa. Aliposimama akaniambia, Sombe, tutamweleza vipi Tony taarifa mbaya kama hizi? Si anaweza na yeye akafa kwa mshtuko, ukizingatia yeye mwenyewe yupo hospitali. Nikamwambia Baraka, tusitoe kwanza taarifa kwa mtu yoyote yule mpaka tuone mwili, tuukague, tujithibitishie kama kweli ni Sara. Hili ni jengo kubwa na lilikuwa na watu wengi, lazima tujiridhishe kuwa ni yeye. Baraka akasema, Sombe, wewe bado tu una matumaini. Nilikueleza tangu nyumbani, ndoto niliyoota haionyeshi ishara nzuri kwa Sara, lakini ukawa huamini. Tumekuja hapa bado huamini. Mtu pekee aliyekuwa huko chooni ndio huyo amekutwa amekufa. Ni mwanamke, umeshaambiwa ni mweupe. Sombe, hapa tujipange tu namna ya kueleza watu hizi taarifa za msiba. Hatuna ujanja kabisa. Hili limeshatokea, limetokea. Mimi nikajiambia hapa kuna haja ya kumjulisha shemeji yangu Sara kuwa upuuzi aliyoufanya unazidi kuleta madhara na machungu kwa watu. Chooni aliposema yupo yeye, kulikuwa na mtu, tena ni mwanamke kama yeye, na amekutwa ameshafariki. Basi nikatoa simu yangu mfukoni haraka, nikamwandikia message shemeji yangu Sara kumjulisha kuwa chooni aliposema yupo kulikuwa na mtu kweli, tena alikuwa ni mwanamke kama yeye, na usiku huu ndio wameweza kupafikia na amekutwa amekufa. Ndugu yake Baraka analia, anajua aliyekufa ni yeye, na anajipanga kuanza kutoa taarifa za msiba kwa ndugu jamaa na marafiki. Nikaendelea kumwandikia shemeji yangu Sara, nikamwambia fanya unavyoweza, hakikisha unatoka kabla hapajakucha, ili taarifa za kifo chako zisitapakae.
Nikaituma ile message kwa shemeji yangu. Ile namaliza tu kuituma ile message, tukaona watu wakitoka na machela kutoka kule ndani ya jengo, machela ambayo ilikuwa imebeba mwili wa mwanamke, mwili uliokuwa umefunikwa na vitenge viwili, mwili mzima, ili usionekane. Baraka akawa analia huku anasema, oh, Sara mdogo wangu, Sara umeondoka mdogo wangu, naenda kumueleza nini mama mimi? Namueleza nini mumeo Tony? Elias atabaki na nani mtoto wako? Umetuachia mtoto bado mdogo sana yule. Mimi nikawa nambembeleza Tony. Ule mwili ukatolewa ukapelekwa kupakizwa kwenye gari ya jeshi. Gari ikaondoka. Nikamuuliza yule askari, wanaupeleka wapi? Askari akajibu wanaupeleka hospitali ya Amana. Nikamwambia Baraka, twende hospitali ya Amana tukathibitishe kuwa kweli yule ni Sara. Askari akasema zoezi la kuthibitisha mtalifanya pakikucha. Saa hizi saa 9 usiku hamwezi kufanya hilo. Nikamwambia Baraka, umesikia? Sasa kwa utaratibu huu itabidi turudi nyumbani, halafu asubuhi na mapema sana twende hospitali ya Amana. Pale ndio tutakwenda kuthibitisha kifo cha Sara. Lakini kwa sasa tusitoe hizi taarifa kwa mtu yoyote yule. Baraka kinyonge sana akasema sawa. Basi tukatoka pale tukapiga hatua na kuelekea tulipopaki gari. Tukaingia kwenye gari tukawa tunataka kutoka kurudi nyumbani kwangu. Nikashangaa mbona shemeji yangu hajibu ile message niliyomtumia. Nikamwambia Baraka, samahani kidogo, kuna kitu ngoja nikamuulize yule askari, nakuja sasa hivi. Baraka akaniambia sawa. Basi nikashuka kwenye gari kama naenda kwa yule askari. Nikazunguka nyuma ya jengo tulilopaki gari, nikatoa simu, nikampigia shemeji yangu simu. Ikawa inaita, ikaita, kisha ikapokelewa. Nikamwambia, wewe umeona message niliyokutumia, mbona hujibu kitu? Shemeji yangu akaniambia, nimeiona, hebu tulia basi, relax, mbona kama umechanganyikiwa kabisa. Nikamwambia, mama yako akielezwa kuwa umekufa, unadhani atakuwa katika hali gani? Atajisikiaje? Lakini pia Tony akielezwa kuwa umekufa, unadhani itakuwaje? Hivi ufikirii shemeji yangu? Ufikirii kabisa? Shemeji yangu akakata simu. Nikajiambia huyu ana wazimu sana. Mimi namueleza vitu vya maana na ni kwa manufaa yake mwenyewe, halafu ananikatia simu. Kwanza anatakiwa ajue kama mimi na kaka yake tunarudi pale pale nyumbani. Nikachukua simu nikampigia tena shemeji yangu. Simu ikawa inaita tu bila kupokelewa. Nikajiambia huyu ana matatizo ya akili. Basi nikamwandikia message shemeji yangu, message inayosomeka, nipo njiani narudi na kaka yako hapo nyumbani. Sasa wewe jitie huna akili, halafu utaona. Nilipotuma ile message nikapiga hatua kurudi kule kwenye gari nilipomwacha Baraka. Kufika nikaingia kwenye gari, nikageuza gari, tukaondoka kutoka pale Kariakoo kwenye jengo lililobomoka kuelekea nyumbani kwangu. Nilipoondoa gari tu, Baraka akaniuliza, ulienda kumuuliza nini yule askari? Nikakaa kimya, nikakosa cha kumjibu. Baraka akarudia tena lile swali, ulienda kumuuliza nini yule askari? Nikamwambia nilienda kumuuliza utaratibu wa kwenda kuthibitisha mwili hospitali ukoje, tutahitajika kwenda na document yoyote au tunaenda tu? Baraka akaniuliza amekujibu vipi? Nikamwambia amesema tunaenda tu, tukifika tujieleze kuwa tuna ndugu yetu alikuwa kwenye jengo na aliletwa hapa usiku wa jana, tumekuja kuthibitisha. Baraka akasema ni swali zuri sana ulienda kuuliza, bora umeuliza ili tukilala tunalala tunajua kabisa taratibu zilivyo. Nikamwambia nililifikiria hilo, ndiyo maana nikaona nikaulize tu. Basi tukaendelea na safari mpaka tukafika nyumbani kwangu. Kufika tukaingia ndani. Kuingia pale sebuleni hapakuwa na mtu. Nikajiambia huyu atakuwa yupo kabatini huyu. Basi tulipoingia, Baraka akasema yani hapa hata kulala sitoweza kulala, nitakaa tu hapa kwenye kochi mpaka pakuche. Huu msiba ni msiba mkubwa sana, yani tumepata pigo kubwa sana kama familia. Hapa kichwa kinaniuma nikimfikiria mama yangu, na Sara ndiyo mwanaye wa pekee wa kike. Da, sijui itakuwaje nitakapomwambia. Nikamwambia Baraka, hayo mawazo unatakiwa uyawaze baada ya kuukagua ule mwili kesho asubuhi, na sio saa hizi. Saa hizi bado hatujathibitisha kifo cha Sara. Baraka akasema da, yani wewe una moyo wa ajabu sana, bado unaamini tu kuwa Sara atakuwa hai, unanishangaza sana. Nikamwambia ndio, nina imani na Mungu atafanya miujiza. Basi mimi nikapiga hatua nikaingia ndani chumbani kwangu kwenda kuangalia shemeji yangu kama atakuwa yupo pale kwenye kabati alipokuwa amejificha mwanzo kama alivyonieleza. Basi kulisogelea kabati, nikafungua ule mlango wa mwisho, hapakuwa na mtu. Nikafungua mlango uliofuata, hapakuwa na mtu. Nikahakikisha milango yote ya kabati, hapakuwa na mtu. Nikaingia chooni na kwenyewe hapakuwa na mtu. Nikainua godoro kuangalia, lakini hali kadhalika hapakuwa na mtu. Nikajiambia au ameondoka. Nikapiga hatua nikaenda sebuleni, nikawa napita nyuma ya makochi kuangalia, kote hapakuwa na mtu. Baraka akaniuliza, unatafuta nini? Nikamwambia kuna kitu naangalia. Nikatoka nikaelekea jikoni, nikatafuta kote, hapakuwa na mtu. Nikajiambia shemeji yangu mara hii ameamua tu aondoke, hakuwa na jinsi. Nikajiambia sasa sijui ataenda kufanya fanya vipi ili aonekane alikuwa kwenye lile jengo. Basi nilipojiridhisha kuwa kweli shemeji yangu hayupo mule ndani, nikajiambia sasa nilale nipumzike kidogo, maana nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nina usingizi wa siku mbili sijalala. Nikamwambia Baraka, mimi nasinzia kidogo, maana nina usingizi sana. Unajua sijalala kabisa tangu lile jengo limeanguka. Baraka akasema wewe pumzika tu, mimi naona kila nikijaribu kulala kichwa hakitaki. Huu msiba wa Sara umenichanganya sana. Sikutegemea kabisa kama Sara angefariki katika umri mdogo kama huu. Sikutegemea kabisa yani. Nikamwambia Baraka, hebu tupumzike, asubuhi pakisha kucha ndio tutajua kuwa msiba ni kweli Sara amefariki au ni vipi. Baraka akasema sawa, wewe nenda kapumzike, mimi nipo hapa. Basi mimi nikapiga hatua nikaelekea chumbani kwangu, nikaingia nikaenda kujilaza kitandani, nikalala usingizi mzito sana. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka, nikaja kushtuliwa na Baraka majira ya saa 12 kamili asubuhi. Nilikuwa nimechoka sana. Nilipoamka nikaingia bafuni, nikaoga, nikamaliza, nikatoka, nikavaa, Nilipomaliza kuvaa tukaondoka kama kawaida, tukatumia gari yangu kuelekea hospitali ya Amana. Wakati tupo njiani, Baraka akaniambia twende asubuhi hii hii tuthibitishe ule mwili, tujulishe watu ili taratibu za mazishi zianze kuandaliwa. Tumeambiwa mwili una majeraha sana, haitokuwa sahihi kuweka muda mrefu bila kuuzika. Hapa inabidi nitakapowajulisha tu kina mama, nimwambie mjomba wangu afanye utaratibu, achukue gari yake awapakie waje huku kushiriki mazishi, kwa sababu ninavyojua kwa vyovyote shemeji Tony atataka mkewe azikwe hapa hapa Dar es Salaam. Nikamwambia okay, ngoja tuhakiki mwili kwanza, alafu mipango yote tutaijua baada ya hapo. Baraka akasema sawa. Basi mimi nikawa naendesha gari, lakini moyoni nikajiambia, yani huyu anajua aliyekufa ni Sara kweli, na ameshaamini kabisa akija kumuona mdogo wake yupo hai hajafa atafurahi sana. Basi tukaenda mpaka tukawa tunakaribia kufika pale Amana hospitali. Simu yangu ikaita, kuiangalia alikuwa ni dada Linda ndio ananipigia. Nikapokea. Dada akaniuliza, vipi, mpo wapi na kuna habari yoyote mpya huko au wamefikia wapi kwenye jitihada za kumuokoa Sara? Nikamuuliza dada, kwani wewe upo wapi? Akaniambia mimi ndio naingia geti la hospitali ya Amana. Nikamwambia na mimi naingia hapo sasa hivi, tutaongea vizuri nikifika hapo. Basi nikaendesha gari mpaka tukafika hospitali ya Amana. Nilipofika tukashuka kwenye gari. Kwa mbali kidogo tukamuona dada Linda akiwa na mumewe. Tukapiga hatua kuwafuata. Wakati tunawakaribia, Baraka akashindwa kujizuia, akaanza kulia huku anasema, Linda, wifi yako amekufa, hajafanikiwa kutoka salama, amefariki Sara. Dada Linda akashtuka, akamkumbatia Baraka akawa analia huku anamwambia Baraka, oh, pole sana, pole sana jamani. Dada Linda akawa analia, Baraka naye akawa analia. Shemeji yangu mume wa dada Linda akamshika mkewe bega, akawa anamwambia msililie hapa, hebu tusogeeni kule, twendeni, njooni huku. Basi tukapiga hatua, tukasogea sehemu iliyokuwa na mabenchi, tukakaa. Tulipokaa Baraka akawa anafuta machozi. Dada Linda akawa anasema, ah, wifi Sara ameenda, tutamueleza nini Tony jamani? E Mungu, tutie nguvu na umtie nguvu ndugu yangu Tony aweze kulipokea hili, maana ni zito sana, zito mno kwake. Mimi nikawaambia hizi taarifa tulizipata saa 9 usiku pale Kariakoo. Mwili wa mwanamke ambaye ndiyo mtu pekee aliyekutwa kwenye choo, sehemu ambayo shemeji Sara alitueleza kuwa yupo hapo. Lakini kwa kawaida ya majanga kama haya ni lazima uhakiki mwili wa ndugu yako ili kuthibitisha kuwa kweli ni yeye, maana kwa mazingira kama yale mwingiliano unakuwa ni mkubwa. Shemeji yangu mume wa dada Linda akasema uko sahihi sana shemeji. Nikamwambia ule mwili uliletwa hapa hapa hospitali ya Amana jana usiku kwa ajili ya kuhifadhiwa, na maelekezo tuliyopewa ni kwamba uhakiki tutaufanyia hapa Amana. Shemeji yangu akasema sasa hapa inabidi twende kwanza kwenye uhakiki wa huo mwili, halafu ndio twende tukamuone Tony. Wote tukasema sawa. Basi tukainuka tukawa tunapiga hatua kuelekea mochwari.
Mochwari ya pale hospitali ya Amana. Hatua kadhaa simu ya kaka Tony ikaita. Nikaingiza mkono mfukoni nikaitoa. Kuitoa kuangalia, ilikuwa ni namba mpya. Nikapokea nikaweka sikioni. Nikasikia sauti ya mwanamke ikisema, "Halo." Nikamwambia habari. Akasema naongea na mume wa Sara Bisuku. Nikamwambia hapana, mimi ni mdogo wake. Kuna nini? Akasema mimi ni nesi wa hapa hospitali ya Amana. Nilikuwa na kujulisha kuwa tulimpokea Sara jana usiku wa saa 8 kama majeruhi kutoka jengo lililobomoka, na tupo naye hapa Amana hospitali, anaendelea vizuri. Amenitajia hii namba nipige kuwajulisha. Nikashtuka, nikamwambia unasemaje? Yule dada akarudia yale maneno aliyonieleza. Nikamwambia subiri. Nikamwambia kina Baraka na dada Sara. Nikamwambia kina Baraka na dada Linda, jamani, hebu ngojeni, Sara hajafa. Wote wakauliza unasemaje? Nikamwambia ongeeni na huyu. Baraka akaipokea ile simu, akaongea na yule nesi. Baraka akasema halo, unasemaje? Kisha akawa anasikiliza. Akasikiliza, akamsikiliza yule nesi kwa muda mrefu kidogo. Kisha nikamsikia akisema, asante Mungu, asante Baba, asante Jehova. Dada Linda akaichukua ile simu kutoka kwa Baraka, akaipeleka sikioni, akawa anaongea kuzungumza na yule nesi. Akaongea naye kwa muda mrefu kidogo, kisha nikamsikia akisema wadi gani? Halafu akakaa kimya, kisha akasema sawa, akakata simu. Dada Linda akapiga magoti, akainua mikono yake juu, akasema asante Mungu, asante Baba, umedhihirisha utukufu wako hata pale ambapo tulikuwa tumekwisha kata tamaa. Baraka akasema jamani, twendeni huko wodini tukamuone. Basi sote tukaondoka tukaelekea wodini. Dada Linda ndio akawa anatuongoza kutupeleka wodini, sababu yeye ndiye aliyeelekezwa na yule nesi. Mimi moyoni nikajiambia, shemeji yangu Sara ni mshenzi sana, amewezaje kuja hapa hospitali kama majeruhi? Amewezaje? Basi tukaenda mpaka tukafika wodini. Kuingia kweli nikamuona shemeji akiwa amelala kitandani, amewekewa dripu, amefungwa bandeji mguuni, amechunika usoni na mkononi, na amefungwa ogo kwenye kiganja cha mkono wa kulia. Tulipoingia tu, Baraka akaenda kumkumbatia ndugu yake. Mimi nikajiambia, huyu mshenzi mpaka kuchunika amechunika, kwa hiyo ameona ajichune kabisa. Basi tukawa tunampa pole shemeji Sara. Daktari akaja akasema huyu anaendelea vizuri, alichunika tu na ameshtuka mkono hapa kwenye maungio ya kiganja, lakini anaendelea vizuri. Asubuhi hii tutamruhusu. Basi tukamwambia Sara tunaenda kumuona mtu, tunakuja, tukirudi nadhani tutakupitia tuende nyumbani. Basi tukatoka tukaenda kwa Tony. Kwenda tukamueleza Tony kuhusu Sara na kuwa yupo hapa hapa Amana hospitali. Tony akaitikia tu, lakini hakuonekana kuwa ni mwenye furaha mkewe kutoka akiwa hai. Watu wote tukawa tunamshangaa Tony, mpaka dada Linda akamuuliza, lakini Tony akasema yupo sawa tu. Dokta akaja kumwangalia Tony. Alipofika akamwangalia akasema, huyu namruhusu muondoke naye, anaendelea vizuri, aende tu nyumbani apumzike sana na aendelee na dawa. Basi tukaruhusiwa. Tony akasema twendeni kwa Sara, lakini Tony alikuwa anaonekana wazi hakuwa na furaha kabisa. Tukaenda mpaka wodini kwa Sara. Tulipofika kule tukakuta Sara naye ndio anaruhusiwa. Basi sote tukatoka tukaelekea nyumbani kwa kaka Tony. Kufika sote tukaingia ndani. Tulipoingia tukakaa sebuleni. Tulipokaa tu, kaka Tony akasema, jamani, naomba tusikilizane. Watu wote tukakaa kimya. Kaka Tony akamgeukia mkewe akamuuliza, Sara, ulikuwa wapi? Mimi nikashtuka baada ya lile swali. Dada Linda akasema kumwambia Tony, we Tony, swali gani hilo? Tony akamwambia, dada, namuuliza mke wangu Sara, ulikuwa wapi? Tony akawa anaongea huku amekasirika. Shemeji yangu naye akampandishia mumewe, akamuuliza, swali gani la kijinga hilo Tony unaniuliza? Kaka Tony akaingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake, akatoa karatasi mbili, akasema, huyu anajua kila kitu, nisikilizeni kwa makini. Baada ya kuhangaika kumuokoa huyu bila mafanikio, niliwasiliana na rafiki yangu, nikampatia namba ya mke wangu ya simu ili ajaribu kumtrack kupitia namba yake ya simu, tujue exactly atakuwa yupo eneo gani ndani ya lile jengo, ili iweze kutusaidia kwenda kumtoa kirahisi tukitokea nje watu wanapookolea watu. Track ikaonyesha ukweli wote ambao mimi nilikuwa siujui. Baada ya kaka Tony kusema vile, mimi nikaishiwa na nguvu, nikainamisha uso wangu chini, nikajiambia, namueleza nini Tony anielewe? Kaka yangu akaniambia, Sombe, kweli kweli mdogo wangu. Nikabaki kimya. Baraka na dada Linda wakauliza, kwani vipi? Sara akasema, Sombe, utamuonea bure mume wangu, mimi ndiyo mwenye makosa. Shemeji yangu Sara akaeleza ukweli wote, akaeleza kila kilichotokea, akaeleza juu ya hisia zake kwangu tangu siku ya kwanza kuniona, akaeleza vituko vyote alivyonifanyia alipokuja na kujifungia ndani kwangu, akaeleza kila kitu A to Z. Watu wote wakabaki mdomo wazi. Shemeji yangu Sara akamwambia kaka Tony, ndugu yako Sombe anakupenda na kukuheshimu sana, ndio maana hakutembea na mimi. Sasa nisikilize, makosa ni yangu, na wakati nafanya sikutegemea kama ingeweza kuwa hivi, wewe ukajua nilipokuwa, kwa sababu nilijipanga sana. Kiukweli makosa ni yangu, na Mungu ameamua kunieleleza na kunianika kwa makosa haya. Niseme tu mume wangu, kaka yangu Baraka na wifi yangu Linda, kwa makosa haya sistahili kuendelea kuwa mke wa Tony. Tony, nisamehe sana na kwa heri. Shemeji yangu akainuka, akapiga hatua, akafungua mlango, akaondoka. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Kariakoo. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wa simulizi hii. Kama ilivyo kawaida, mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Nikushukuru sana sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.